Leo hii Shirika la Viwango Tanzania Kanda ya Mashariki tupo hapa kwenye dampo la Pugu kwa ajili ya kufanya uteketezaji wa bidhaa ambazo hazijakidhi matakwa ya sheria ya viwango namba 2 sura 130. Bidhaa hizi, sehemu kubwa ya bidhaa hizi ni vyakula ambavyo tulivikamata kupitia kaguzi zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya katika mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pia na Pwani. Ni kupitia kaguzi hizi tulikamata bidhaa ambazo hazijasajiliwa, ambazo zimeisha muda wa matumizi na bidhaa ambazo sio salama kwa walaji. Na sehemu kubwa ya bidhaa hizi pia ni vyakula vya watoto, tena vya watoto wachanga. Ni bidhaa ambazo ziliingia nchini kwa njia ambazo sio rasmi bila kufuata sheria. Kwa hiyo ubora na usalama wake kwa walaji ambao ni watoto wetu ulikuwa haufahamiki na watu waliziingiza bila uaminifu na kuzisambaza katika maduka mbalimbali hasa hapa jijini Dar es Salaam. Bidhaa hizi leo hii tunaziteketeza ni bidhaa ambazo zina uzito wa tani 4.5 na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 91. Kwa hiyo kupitia hadhara hii na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania, naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara kufuata sheria, kanuni na taratibu tunapofanya biashara zetu ili kuhakikisha kwamba tunauza bidhaa ambazo hazijaisha muda wa matumizi, tunauza bidhaa ambazo zinakidhi matakwa ya sheria, na hasa kwenye chakula na vipodozi tuuze, tusambaze bidhaa ambazo zimesajiliwa na Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu watu kufanya biashara kwa kutii matakwa ya sheria.